Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Nina kolo elilonda bokaya beja. Nina bele na biwawa ite malaika.
Biwawa
Nina kolo elilonda bokaya Yesu ale mwecho mboka ewe ale msoshi ba malaika banuye mauta mangene.
abecha.
Nina bele na biwawa ite malaika.
Wawa
Nina kolo elilonda bokaya abeja. Nina bele na biwawa ite malaika. Nina kolo elilonda
bokaya abecha.
Yesu ale mwecho mboka
Ewe ale msoshe ba malaika banu ya mauta mangene.
Nina bele na biwawa
Biwawa ite malaika nina belu elilonda bokaya abecha.
Ule maloba mangene
Monyana ke mule bikuma jangene ya onya batu.
Nina bele na biwawa
Biwawa ite malaika nina kolo elilonda bokaya abecha.
Nina bele na biwawa
Biwawa ite malaika nina kolo elilonda bokaya abecha.
A e ya abecha.
Abecha e ale lote lwalangala itechuba
make magulama. Nina bele na biwawa
Biwawa ite malaika nina kolo elilonda
Nina bele na biwawa
Biwawa ite malaika nina kolo elilonda bokaya abecha.
Chile ngoma mwachishikira beni.
Na Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kabla tujaanza ibada yetu, tunamwalika mkuu wa kijiji hiki cha Jea tatu afike labda na neno la kuongea, na baada ya kuongea tutaendelea na ibada yetu. Karibu.
Benyu miwechi miomo sawa na shukuru uyo bwana muda ano tulina misawe belio mato oshirika itwa bwelwa to bwele batu ambelisa wala misao ile tipo kiongozi dedone tatushina keano aicha salamu cha pole elelelo abochibo ekao ozone ye nane ole ujumbe wa achu mato a Dar es Salaam o makao makuu ma serikali ya Tanzania. Ocho ujumbe wacho monana na viongozi bya bakimbizi mkambi. Basi bibyo atenda nibo tatoshina ke umuchunge ila aicha salamu cha pole. Misao yo mato oshirika to na misao ebe. Misao wa kwanza
Bako wanagusagusa kule nao wao.
Mvula nayo kumbe inataka nini hii? Hivi ndio kusema inyeshe. Na huku sijui kuko mvula lakini huko kunanyesha tu vizuri. Ndio maana unanili inatoka.
Sawa. Tuli na misawa ebeli yo mato oshirika. Msawa wa kwanza ole nyibo mwechi we sato tarehe 8 loba lusuku lwa ntoba. Tarehe 8 mwechi we sato ekyo ba sikukuu ya bakina mama duniani. Bakina mama mwabwelwa tarehe 8 muye obanda osikukuu. Na chicho tarehe 8 loba lusuku lwa ntoba, lakini byamone anyibo lusuku lwa ntoba ta oshi achi ele weekend. Kwa hiyo sikukuu yoba lusuku lwa atano tarehe mwenji badala ya tarehe 8. Na ole bato bakyoka ya sikukuu ole bashikyo afa na abyo, lakini osikukuu ole waiya mbakalwa okyo bazawadi chitwe bwa bato. Ole bato bakyo ebwa zawadi osikukuu na bala bashikala omboka bashibe nyibwi inogite na ikela e ilake ayebelwa yake t-shirt ayebelwa yake kanga. Kwa hiyo muma yo sikukuu twabwelwa tobwele bakina mama tarehe 8 choba tarehe mwenji bayo sikukuu. Msawabele basiojiweza na balemavu bose mwabwelwa nyibo muyopokela misanju lusuku lwa atano hano ezebu a eperema opokelwa misanju na maala. Kwa hiyo muye ndabya nyubito ao basiojiweza eki misawe beriyo mato au shirika. Basi twakanyamanga wa mwalo wa batu ono waula wachoshurikia neto umuchunge wilela ineto atoshika ashile mshauri wa ejiji yetu bibyo twasikitia sana ulu ulwa mama wato mshauri wa molo na bose baolano twatenda shukrani sana ejiji ya shukuru na bitoma to ahano iya ola malaloni bechu bose longe to aoto eano tocho ola bilebwa byanda ejiji benyumi wechi hapana to mona ekyaka na mbula bope tochwe tocholela omuchunge bilo bilebwa bile juu yenyu ano miwe chilonge eyi enywa yomato a uongozi wa mbuka.
Sawa shiso. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo tunaanza ibada yetu. Nitakwenda kusoma na baada ya kusoma tutaomba mtu wa familia atasimama kwa ajili ya kuja kusema habari ya maisha ya marehemu. Baadaye atafuatiwa na mtu wa kanisa. Hivyo ndivyo tutakavyofuatana, kwa maana muda wetu unakuwa finyo. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Kisoma ile kitabu ya Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana.
Angalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili 4:17 hadi 18. Tuombe Mungu. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristu twaomba, amina. Karibu mtu wa familia kwa ajili ya maisha mafupi ya
Isha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho na utasikia atakusanya gano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
motoni, Mahubiri
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko.
wa Mungu
Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa
motoni, rafiki
utakuwa wapi?
Bali
Makapi yote yatatupwa rafiki utakuwa wapi?
motoni, Mahubiri,
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi?
Atakusanya ngano kwa furaha
Ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Bali
Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Watu wote,
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na wataimba, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani,
bali
makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Bali
Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Watu wote,
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi.
wataimba, Atakusanya
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
yote Bali
Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Mahubiri,
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu
Mungu zitakaponyamaza.
Uliyelikataa neno zuri la Mungu
Maka yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Bila kuponda muda, tufungue Biblia zetu katika Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tuombe. Mungu, tunakushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa sababu imekupendeza haya yote yaliyotukutanisha hapa kwa siku ya leo. Tunaomba uanze nasi kama Alfa, utamatishe nasi kama Omega. Utukufu tunarudisha kwako kwa jina la Yesu. Amen. Andiko hili ambalo tunakwenda kusoma kutoka kwenye Ufunuo wa Yohana ndani ya sura hii ya 14, hapa ni ujumbe wa malaika watatu ambao alikuja kumwambia Yohana alipokuwa katika kisanga cha Patmo. Na kwa vile muda wetu hauko rafiki na hali ya hewa sio nzuri, tutakwenda kuona neno moja ambalo limetushawishi kuweza kuchukua andiko hili kama ujumbe wa siku ya leo. Maneno yote yaliyoandikwa katika hii sura hayahusiani na wakati wetu huu. Ni maneno yanayohusiana na wakati unaokuja huko mbele katika kipindi cha dhiki kuu ya dunia. Lakini tumeshawishika na neno moja tu ambalo linasema heri wafu wafao katika Bwana. Na ndani ya neno hilo twende kusema neno ambalo linasema matumaini ya wafu. Hivi tukijaribu kuangalia maandiko yanaposema kwamba heri, heri kwa namna nyingine tunaweza kusema ni baraka. Lakini sasa ni baraka gani wakati amekufa huyu? Na sababu hiyo ndio maana tumeona tuweze kutumia neno moja ambalo linasema matumaini ya wafu. Ni nini? Yako wapi? Ana matumaini gani pengine mengine ambayo atakwenda kumfuata huyu ambaye amekwisha kulala? Tunatambua kwamba sote hapa tutakufa. Lakini maandiko yanasema kwamba kuna heri. Ni matumaini gani tutapata baada ya kufa? Kwa sababu hiyo tuone matukio matatu yanayompata mwanadamu baada ya kufa. Tukio la kwanza tunalipata katika Injili ya Luka sura 16 mstari wa 19 hadi 31.
Suku cheto cha nombesi chilemo kya ite aya ale molusha mimanga na lunge akima pange beto baosangwa omboka yeto ya mwikolo bechuneto ila lwendo itwamona ebo shile na suku nomese nilenkeni mundangengela
Watu wanalikumbana kumbana basonga.
Kalole. Kalole.
Kalole bino. Babonyele mamkalole.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Tulimsaidia hiyo.
Tunafika kwenye nyumba ya yule ambaye ametuaga.
Yeye mwenyewe.
Ni hapo atakaa ili asubirie parapanda. Kwa hiyo tuwaruhusu waingize jeneza ndani ya kaburi.
Amajazi.
Ndawo mo donge.
Bange bado bole bala. Oweza. Mwingire bange mo, mwingire bange.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendeleze ibada yetu kaburini. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi.
Rekodi vile kwa.
Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempenda kwa rehema zake nyingi, kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena ili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Karibuni wachungaji, baada ya wachungaji familia. Kwa dalili familia.
Naona hamna paka ye mulebesha mzee.
Yuto enge pa emo omo. Yuto enge emo. Onu ani bibele onu ani emo.
Ele kini kunu ajini sa. Eh ojo. Ele pa ima na ma ele pa iba onu. Ima na ma ele pa iba onu. Eh? Ele pa shida sababu ila onu kama ngo. Aba mucha ane mucha anane amu munda makonto. Ise pa onu makonde ko ya mini onu ne pa ro nge no. Ese esa ya ni onu. Eh, ma ila o ndana mu. Ese sababu ya ni onu.
TV.
Sadi TV, in God we trust.